Haina umilele, na ndiposa Mungu akaona ya kwamba mwanadamu atatoka ulimwenguni. Lakini kuna mahali ambapo ndugu yangu na dada yangu, Bwana Mungu aliweka uhai wa milele na bado akaweka kifo cha pili ambayo ni ziwa la moto. Nataka kunena nini jioni ya leo, watu wa Mungu, watu wa Bypass? Ni vizuri sana tukiwa kwa dunia hii, wakati ambapo nanena neno la Mungu, umeditate ya kwamba katika hii dunia hakuna umilele, katika hii dunia hakuna uzima wa kudumu, lakini kuna mahali ambapo Yesu Kristo alienda kutayarisha watu wa Mungu ili tukaishi milele na milele. Na neno la Mungu nimetangulia kukuambia limejawa na baraka, limejawa na uzima. Neno la Mungu limejawa na afya. Wakati Bwana Yesu alipokuwa ulimwenguni, Yesu Kristo alinena uzima, Yesu Kristo alinena uponyaji, Yesu Kristo aliyakemea mapepo na ikatii na kuondoka. Kwa hivyo Bwana tunayesikia neno lake ni Bwana mkuu sana. Yeye ni mfalme wa falme, yeye ni zaidi ya viongozi wa duniani, maana wale ni wanadamu. Yeye ni zaidi ya utajiri ulio duniani na ulio mbinguni. Yeye ni zaidi, yeye ni zaidi. Na ndiposa tunataka kunena juu ya huyo aliye zaidi, huyo aliye juu, huyo anayekuita jioni ya leo. Nataka niingie katika maandiko, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 6 mstari wa 5, ama kwa Kiingereza Genesis chapter 6 verses 5. Maandiko yasema hivi: Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Angalia watu wa Bypass, neno linasema ya kwamba ati Mungu akaona ya kwamba maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Bwana Mungu akaona ati mwanadamu mambo yake ni maovu, na kila jambo analofanya anakusudia mambo mabaya siku zote. Neno linaendelea na kusema hivyo, Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana na akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi kwamba nimewafanya. Angalia mtu wa Bypass, neno la Mungu linasema ati kwa sababu ya maovu ya mwanadamu Mungu akaghairi kumuumba mwanadamu kwa sababu ya dhambi ambayo mwanadamu alifanya ikawa mabaya mbele za Mungu. Neno la Mungu linasema vizuri ya kwamba Mungu akaona ati mwanadamu anawaza mabaya siku zote, mwanadamu anatenda maovu kama jinsi siku ya leo tunafanya maovu katika Bypass. Hatuna hofu ya Mungu. Unaongea jinsi ambayo ni mambo machafu, mwenendo wako umekuwa mchafu, kutembea kwako kumekuwa kuchafu. Neno la Mungu linasema ati ya kwamba Mungu akaona ya kwamba mwanadamu anatenda maovu, akaghairi kuumba mwanadamu. Mungu akaona ni heri hangemuumba mwanadamu kwa sababu ya dhambi.
Kwa sababu ya maovu. Na Mungu akasema nitamwangamiza mwanadamu. Bwana akatangaza hukumu. Mungu akatangaza hukumu kwa sababu ya dhambi. Vile vile siku ya leo Bwana ametazama na akaona ya kwamba mwanadamu anafanya maovu siku zote, akamtoa mwana wake wa kipekee, Bwana wetu Mungu wetu aliye Yesu Kristo, akasulubiwa, akamwaga damu ili niokolewe na uokolewe, lakini bado tuko kwa dhambi. Siku ya leo ndiposa Mungu ametumana katika bypass ili kwamba tuambie kwamba ni wakati wa kuachana na maovu, maana hukumu inakuja, na hii hukumu haitabui utajiri wako, hii hukumu haitabui pesa yako, hii hukumu haitabui manyumba yako, hii hukumu haitabui magari yako. Maana siku ya leo tunatabulika kwa sababu ya dunia, tunatabulika kwa sababu ya pesa, tunatabulika kwa sababu ya mashamba, tunatabulika kwa sababu ya magari. Lakini Bwana anasema ya kwamba tukaachane na dhambi, maana siku ya hukumu inakuja, watu wa bypass, siku ambayo wengi watalia, wengi watalia kama wakati wa Nuhu. Maandiko inanena wakati wa kizazi cha Nuhu, wakati watu walifanya maovu, hata malaika walioshuka duniani wakalala na wanawake wa wanadamu. Bwana hata akakata maisha ya mwanadamu ikawa 120. Ni kwa sababu aliona ya kwamba roho hawezi shindana na mwanadamu, akasema mwanadamu ni nyama. Jioni ya leo Mungu anasema tukaweza kutubu, anasema tuachane na maovu. Bwana Mungu anasema tuachane na kila aina ya dhambi ili kwamba tukamrudia, maana anapotazama anaona maovu. Mungu anapoangalia anaona ushirati umekuwa mwingi, anaona ulevi umekuwa mwingi, anaona mauaji imekuwa mingi, anaona wanadamu wanaabudu ibilisi, wanadamu wanaabudu sanamu. Hapo ndipo Bwana ametumana na kusema watu wa bypass, ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kuweka mizigo ya dhambi chini, ni kwa sababu hukumu inakuja, hukumu ambayo wengi watalia, hukumu ambayo wengi watasaga meno kwa sababu ya dhambi. Siku ya leo unafurahia ukifanya uovu, lakini siku ya hukumu utalia kwa sababu ya hiyo dhambi. Maana maandiko inasema lolote upatacho, chochote upatacho utavuna. Kizazi cha Nuhu kilipata maovu, lakini walivuna kuangamizwa, maana Mungu aliwaangamiza na maji. Waliona kama ni mzaha, wakaendelea na dhambi. Kama jinsi siku ya leo unaona ni mzaha, wakati unaambiwa uachane na ulevi. Umekuwa mtu wa kukula miraa, wa kukula muguka, mtu wa pombe, mtu wa bangi, mtu wa madawa. Lakini Mungu anasema ni wakati wa kutubu, ndugu yangu, ni wakati wa kuachana na hiyo ulevi, maana itakuelekeza jehanamu, itakuelekeza jehanamu, mahali utaangamia, mahali utalia. Umekuwa mtu wa mipango ya kando, maana siku ya leo tunasema mipango ya kando ni hekima, lakini nataka nikuambie, wakati unapofanya mipango ya kando unafanya mambo maovu mbele za Mungu, na Bwana Mungu anakuambia utubu, uondoke kwa mipango ya kando, uondoke kwa ukahaba, uondoke katika usherati wa boyfriend na girlfriend, ili kwamba ukatubu dhambi zako, maana umenajisi hekalu ya Mungu ambayo ni mwili wako, umeinajisi kwa sababu ya usherati. Bwana Mungu anasema siku ya hukumu imekaribia. Kama wakati Wa Nuhu, na anasema ya kwamba tukatubu na kumrudia. Ondoweni mambo ya mauaji,